Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Maria Zakharova anasema Russia itatumia silaha za nyuklia ikilazimu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesema nchi hiyo inaweza tu kutumia silaha zake za nyuklia katika mazingira maalum ya kujihami. Maria Zakharova amesema hayo Alhamis kwenye kikao na waandishi wa habari na kuongeza kuwa Russia haitatishia nchi yeyote kwa silaha za nyuklia na itatumia tu silaha hizo kulinda usalama wake na kutetea mamlaka yake ya kujitawala. Ameeleza bayana kuwa hakutakuwa na mshindi iwapo vita vya nyuklia vitaibuka. Anasema daima tumeziasa pande nyingine kwenye mkataba wa nchi tano zenye silaha za nyuklia kuhakikisha vita vya silaha hizo havitokei. Zakharova amewahi kuonya huko nyuma pia kwamba sera za kihasama za Marekani kuhusiana na kadhia ya Ukraine zinaweza kufuta makubaliano ya mwisho yaliyosalia ya nyuklia baina yake na Russia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesema nchi za Magharibi zinashindana kutuma silaha Ukraine kwa shabaha ya kuchelewesha operesheni ya milifu ya jeshi la Russia nchini Ukraine. Aidha, amezishutumu nchi za Magharibi kwa kuchochea moto wa vita vya zaidi ya mwaka mmoja nchini Ukraine ambavyo vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu. Tayari Rais Vladimir Putin wa Russia ametangaza kwamba katika kukabiliana na kushadidi kwa shughuli za kijeshi za nchi za Magharibi na ongezeko la msaada wao wa jeshi la Ukraine, Moscow sasa itapeleka baadhi ya silaha zake za nyuklia za kimbinu huko Belarus. Kwa mujibu wa Putin, ujenzi wa maghala ya silaha za nyuklia za masafa mafupi nchini Belarus utakamilika ifikapo Julai mosi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, balozi wa Iran nchini Russia ameeleza kuwa mustakabali wa uchumi wa dunia utakuwa wa nchi za BRICS na kuwa nchi hizo zitakuwa na fedha zao zisizotegemea dola. Kazim Jalali, balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Russia, amesisitiza katika mahojiano yake na shirika la habari la Sputnik kwamba nchi za BRICS zinatakiwa kuunda mfumo wa malipo bila kutegemea mfumo wa SWIFT wala dola. Mwanadiplomasia huyo wa Iran ameeleza kuwa hivi leo kuna takriban nchi 26 katika orodha ya vikwazo vya Marekani, huku Russia ikiwa miongoni mwa nchi za mwanzo katika orodha hiyo, na kuongeza kuwa leo hii Marekani imeuteka uchumi wa nchi nyingi kupitia dola na vikwazo ni moja ya mbinu zinazotumiwa na nchi hiyo ya Magharibi kuzibana kisiasa na kiuchumi nchi hizo. Jalali amefafanua kuwa vikwazo ni ugaidi wa kiuchumi ambao sio tu na waathiri wakuu wa nchi bali pia maisha ya watu wa kawaida. Anasema hivyo nchi hazipaswi kuruhusu jambo hilo liendelee wala kuziruhusu Marekani na nchi nyingine za Magharibi kuchezea hatima ya nchi huru kupitia sarafu ya dola. BRICS ni jina la kundi linaloongozwa na mataifa yanayoinukia kiuchumi ambalo linaundwa kwa kuunganisha herufi za kwanza za majina ya Kiingereza ya nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Saudi Arabia, Argentina, Umoja wa Falme za Kiarabu, Algeria, Misri, Bahrain na Indonesia zimetangaza rasmi nia yao ya kujiunga na BRICS. Wakati hayo yakiendelea, Marekani imekiri vikwazo vimepunguza matumizi ya dola duniani. Waziri wa Hazina ya Taifa ya Marekani amekiri kuwa vikwazo vya Washington vinaelekea kusambaratisha ukiritimba na matumizi ya sarafu ya dola katika miamala ya kibiashara duniani. Janet Yellen amesema hayo mbele ya kamati ya fedha ya Congress ya Marekani na kueleza kuwa vikwazo vya Washington vimepelekea nafasi ya sarafu ya dola katika miamala na mabadilishano ya kibiashara kuporomoka kwa kuwa aghalabu ya nchi zinafadhilisha kutumia sarafu nyingine na njia mbadala. Waziri wa fedha wa Marekani ameiambia kamati hiyo ya Congress kuwa haistaajabishi kuona nchi zinazohofia kuathiriwa na vikwazo vyetu zinatafuta mbadala wa dola. Duru za kiuchumi zinaarifu kuwa wafanyabiashara wa mafuta duniani hivi karibuni wameanzisha kampeni ya kutumia sarafu mbadala na kuachana na dola ya Marekani katika miamala yao. Haya yanajiri siku chache baada ya Joseph Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, kusema kuwa vikwazo vya Marekani mbali na kukiuka mamlaka ya kujitawala nchi nyingine duniani, lakini pia vinakanyaga sheria na kanuni za kimataifa. Aidha, Alena Douhan ambaye ni ripota maalum wa Umoja wa Mataifa juu ya athari mbaya za hatua za upande mmoja alisema karibuni kuwa vikwazo vya upande mmoja vimedhoofisha uwezo wa kiutendaji wa UN na kuibua hofu katika ushirikiano wa kimataifa na utawala wa sheria. Ukiritimba wa miongo mingi wa sarafu ya dola ya Marekani katika mabadilishano ya kimataifa umekumbwa na changamoto katika miezi ya hivi karibuni, huku baadhi ya nchi zikiamua kutumia sarafu zao za taifa kwenye mabadilishano hayo. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Uganda amesema taifa hilo kamwe halitasalimu amri na kukubali kuburuzwa na Marekani ili likengeuke thamani, maslahi na utamaduni wake. Henry Okello Oryem amesema hayo akijibu onyo la serikali ya Washington la kuwataka raia wa Marekani wasisafiri kwenda Uganda baada ya Kampala kupasisha sheria mpya dhidi ya ushoga inayochukuliwa kuwa ni moja ya sheria kali sana duniani ya kupambana na ufuska huo. Waziri Oryem amesema katika mahojiano na gazeti la Monitor kwamba Marekani ina haki ya kutoa tahadhari ya usafiri kwa raia wao namna wanavyotaka, lakini vyovyote watakavyofanya sisi hatubabaishwi. Waziri wa mashauri wa kigeni wa Uganda amesema taifa hilo la Afrika Mashariki halitakubali kuburuzwa na kushinikizwa kufanya jambo ambalo haliendani na thamani, utamaduni na maslahi ya Waganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni hivi karibuni pia alikataa wito wa nchi za Magharibi wa kufuta sheria hiyo dhidi ya ushoga iliyopasishwa na bunge la nchi hiyo na kuidhinishwa na yeye mwenyewe mwezi uliopita. Alisema utiaji saini wa muswada wa kupinga ndoa za watu wenye jinsia moja umekamilika. Hakuna mtu atakayebadilisha hatua yetu. Tunapaswa kuwa tayari kwa mapambano. Matamshi hayo ya rais wa Uganda yalitolewa kujibu upinzani wa mashirika eti ya kutetea haki za binadamu na nchi za Magharibi zinazohamasisha ushoga na ndoa baina ya watu wenye jinsia moja. Serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani imetishia kuwawekea vikwazo maafisa na viongozi wa serikali ya Uganda kwa sababu ya kupiga marufuku ubaradhuli na uchafu huo wa kimaadili. Wakati hayo yakishika kasi, kwingineko, NATO inaamini itakuwa mapema kufanya mabadiliko yoyote katika usanifu wa nyuklia wa muungano huo kutokana na hatua za Urusi, lakini itaendelea kufuatilia hali hiyo, Katibu Mkuu Jens Stoltenberg amesema Alhamis. Anasema hadi sasa hatujaona mabadiliko yoyote katika hali ya nyuklia ya Urusi ambayo yanahitaji mabadiliko yoyote katika NATO. Stoltenberg alisema kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels, na anasema tutaendelea kufuatilia kwa karibu kile kinachohitajika na jinsi Urusi inabadilisha mkao wao wa nyuklia. Alikashifu kauli za Kirusi kuhusu kupelekwa kwa silaha za nyuklia nchini Belarus kama kutojali na hatari. Anasema Urusi lazima ijue kwamba vita vya nyuklia haviwezi kushinda na haipaswi kupiganwa kamwe. Hivi sasa kati ya mabomu 150 na 200 ya nyuklia ya Marekani yanatumwa katika nchi tano zisizo za nyuklia za NATO: Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Uturuki. Kwingineko, inaelezwa kwamba Crimea ni sehemu isiyoweza kutenganishwa na Urusi na haina uhusiano wowote na mzozo wa leo nchini Ukraine. Marine Le Pen, kiongozi wa kundi la wabunge wa chama cha National Rally, ameiambia redio ya Ufaransa siku ya Alhamis. Anasema Crimea haina uhusiano wowote na mzozo wa Ukraine, alisisitiza. Wakazi wa Crimea waliamua kujiunga na Urusi. Msimamo huu pia ulishirikishwa na marais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy na Valery Giscard, na ninasimama nao pia kwamba suala hili halihusiani na mzozo wa leo wa Ukraine. Le Pen, ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron katika uchaguzi wa rais mwaka 2017 na mwaka jana, kulingana na mbunge huyo, anasema mgogoro wa Ukraine unahusiana na mikataba ya Minsk ambayo haihusu Crimea. Le Pen alisisitiza kwamba anaiona Crimea kuwa sehemu ya Urusi. Anasema nimekuwa nikisema hivi kwa miaka 10 tayari na sijabadilisha mawazo yangu. Mwanasiasa huyo wa siasa kali za mrengo wa kulia alisema. Anasisitiza kuwa suala la Donbas linapaswa kuwa muhimu katika mazungumzo ya kutatua mzozo nchini Ukraine. Kwingineko, NATO inapanga kupeleka ndege za kivita za F-16 katika siku zijazo ili kuimarisha mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine, ingawa suala la kusambaza ndege hiyo kwa Ukraine hadi sasa haliko kwenye ajenda ya muungano huo. Waziri wa ulinzi wa Uholanzi Kajsa Ollongren amesema Alhamis. Anasema hitaji la dharura zaidi ni kuzingatia ulinzi wa anga. Hilo ni muhimu sana. Hiyo ni katika muda mfupi, katika muda wa kati na pia katika muda mrefu. Ndiyo maana sasa tumeanza mpango wa kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine juu ya ndege kupitia jukwaa la F-16. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.